Tunataka kujua Wakikuyu wangapi ya watumishi wa Bwana. Tunataka kujua Wakikuyu wangapi ambao wanalaghai watu Kenya.
Ni kama ile jacaranda ile imejaa vihi. Unajua vile vihi. Sasa huyu jamaa anaongeaje? Huyu ni kipi tu hii kitu. Yaani ile jacaranda hakuna mtu ako na akili mzuri ile. Inaonekana hii ile jacaranda ile inafaa kwanza ifungwe. Juu watoto kama hawa vihi, mtu anaongea kitu ajui, anaongea tu kumbavu tu akishout tu mdomo. Wakikuyu wangapi unaona hapa hivi wako kwa serikali ama Wakikuyu wangapi unaona wana preach? Hiyo ni umalaya mko nao bwana. Ha? Sasa hii ni kama kupiganisha watu. Yeah, una form grudge ya kabila fulani na kabila fulani. Hivi vitu kama hizi inafaa zinabaniwa. Baada muongea kitu inasaidia, kitu inajumuisha kila mwana Kenya. Nyinyi mnaongea tu umalaya mwingi, ndio umalaya tu ndio mingi kwa tu pale vyo jacaranda. Mdomo mingi, mdomo hata haina maana. This is a fucking shit baba mahel. Umbwa nyinyi.
Tunataka kujua. Mtu asitutajie tena Ezekiel hapa na bwana naitwa na David Owuor. Na ule pastor wetu wa kitambo pale alikuwa bwana Deya ambao alikuwa anasema Deya anauza watoto.
Yes.
Hao Wakikuyu wanatuiba hapa Kenya bwana. Mwache kutupima. Mjaluo akiinuka kama anawaambia watu Mjaluo ni mkora. Mjaluo akisimama president anaibiwa. Kwani Mjaluo hatakikani hapa Kenya bwana? Mwache kutupima bangi bwana nyinyi bwana. Mwache kutupima bangi bwana. Hamutatupima hapa bangi wa Kikuyu. Ya kwamba Mjaluo kama imenuka kama bishop.
Sasa sikia huyu malaya anaongea tu. Sasa hii ni umalaya tu hii. Mdomo malaya tu ya mdomo. Sio kitu kingine, hii ni umalaya ya mdomo tu. Ha? Kwani hizo Wakikuyu ndio tulikuwa serikali umbwa malaya hii? Ha? Sisi tu kwa serikali. You're not the one. Kwani sisi tulikuwa tunasimama president sisi? What the fucking shit are you talking to? Bana, hii kitu wafaa mfikirie bana. Italeta ngori. Sisi haturudingi nyuma.
Mnakusanyana na rais mnakandamiza Mjaluo. Mwache upumbavu bwana. Mudili na Mackenzie, Mackenzie si Mjaluo. Mwache hiyo jinga bwana. David Owuor ni daktari tena ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu ni Mjaluo mnataka kumkandamiza. Hao wakora wenu wa deliverance ambao wanasema tumeni pesa kwa M-Pesa, si hao ni wakora. Si muende mshike yao na ufunge hiyo TV zao. Mwache kutupima bwana. Hapa Kenya Mjaluo atafanya Kenya nataka na atafanya vile anafikiria. Mwezi kutufungia TV ya Pastor Ezekiel kwa sababu na hii yenu ya wakora deliverance au matakataka ambao wanafanya hapa pesa kila siku, every Sunday William anasanyika nao, si ni wakora? Ule mwingine pia amekuja hapa kujenga tena, anapea watu msaada. Msaada gani? Kwani yeye anavuna wapi? Shamba yake ako wapi? Akina Manjuru na huyu ako karibu hapa na Shell hapa. Hamutatupima. Lazima Owuor awachiliwe na lazima Mama Ezekiel pia aachiliwe.
Utapiga kamera na hiyo.
Hatuwezi. Hii hatuwezi. Mambo ya hujuma ambayo inataka kuhujumiwa Jaluo, kama ni president mnatuhujumu, kama ni pastor mnatuhujumu. Kwani hii Kenya ni ya Wakikuyu? Ni Wakikuyu.
Hii watu ni vichwa dodo. Hii watu wote hapa ni vichwa dodo. I think ya watu wako hapa hivi. Wajaluo tupu wako hapa. Huwezi niambia wanaweza ongea hapo Mkikuyu akiwa hapo. Huwezi niambia wanaongea hapo Mkisii akiwa hapo. Yaani ni kabila moja tu iko hapa na inaongea tu maneno ndio ukabila. Badala tu muongee vitu zinasaidia watu wote, mnaongea tu kutarget kabila fulani. Eh? Kwani Kikuyu ndio wanashikashika watu huko? Kwani Kikuyu ndio wameua pale kwa Mashakahora? Kama sisi ndio tulishika, Kikuyu ndio walishika Ezekiel. Sasa unaona hii ni umalaya tu, hii mlala tu. Ile ni damu umalaya tu ya mdomo tu. Badala mtu ongee peace. Venye unga itateremka. Ni sawa. Ni sawa, sisi tunatii, ni sawa. Lakini je, mnarudi maandamano Tuesday? Mali ya watu jaribu tafadhali. Sawa. Nataka sasa inaonekana sasa hata hiyo maandamano hatutaenda sasa hata sisi. Sasa nyinyi muandamane hadi siku ya mwisho. Tulikuwa tunataka kuwaunga nyinyi, siku tupigania unga yenyewe teremke. Sasa tumeona sasa nyinyi mnataka kujitenga, si ndio? Hata sisi tulipigana siku ya Mau Mau. Hata nyinyi tupiganieni. Tuone mambo mtatupeleka sasa.
Hata sisi tulipigana siku ya Mau Mau tukaokolea Kenya. Sasa na nyinyi haya, ingieni kwa barabara mfanye hiyo maandamano muokoe uchumi ya Kenya.
Wakalenjin wanataka kutawala. Ati kama wewe unakuwa bishop, we umeshirikiana na mkora. Raila Odinga akijaribu kusimama, ati Raila Odinga ni mkora. Hii hatuwezi. Kuanzia kesho mtajua Wajaluo ndio wanaishi hapa Kenya, nyinyi wajinga bwana. Hatuwezi bwana. Lazima tupate haki yetu kama jamii. Lazima. Ni lazima tupate haki yetu kama jamii Wajaluo. Lazima. Mahali imefika, kama unaona inakuuma, tunagawa Kenya, tunaenda na watu wetu. Tuende na Ezekiel kwetu. Tuende na David Owuor kwetu. Yes. Hao walaghai wabaki kwao.
Kana mdomo aka jamaa sijui kwa nini. Hiyo kadomo jamaa kuna mdomo ingine sumu sana. Sauti kama ya mama lakini kanaongea ufala sana. This is shit man.
Lazima Ezekiel awachiliwe. Hiyo ni demand tunatoa kama Wajaluo. Awachiliwe. Yes. Yes. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. Sisi kama Jacaranda headquarter bunge la wananchi tuna demand mtumishi wa Bwana Pastor Ezekiel aachiliwe mara moja. Tunataka Ezekiel bwana, hatuwezi kubali bwana. Nyota yetu imepotea, tunataka mtumishi arudi, arudishe nyota. Nyota zetu bwana. Hatuwezi kubali. Nyota yetu imepotea, tunataka nyota irudishwe na Ezekiel. Alafu mnashika pasta wetu kwa sababu nyota imepotea. Hatuwezi. Hatuwezi. Kwa sababu walisikia kwamba Pastor Ezekiel anakuja kukulisha baba Biblia, ndio wanamshika Ezekiel. Hii hatuwezi kubali. Hatuwezi. Hatuwezi. Tunatoa demand kama headquarter ya bunge la wananchi, Ezekiel iwachiliwe mara moja. Washike wale wa Kikuyu. Sing'ang'a pia kuna kesi ya kuua. Si ashikiliwe, Sing'ang'a pia awekwe ndani. Kwa sababu Ng'ang'a hajawekwa, ni Mkikuyu. Hii hatuwezi kubali. So sisi kama jamii tunatoa demand, mtu wetu awachiliwe. Ama tuende maandamano. Kama mbaya mbaya, tutagawa hii Kenya mkiendelea hivyo. Nikimalizia nasema hivi kwa dakika moja, nikimalizia Raila Amolo Odinga, namalizia nikisema hivi, Bwana President Raila Amolo Odinga, kesho tunakuja kukulaki katika Jomo Kenyatta International Airport, na kuna demand.
Hii ni umalaya.
Mimi kama mfuasi wako Msugu nasema hivi, tuko na wabunge ambao wanafaa kutolewa katika chama chetu ya ODM. Kuna wabunge wanafaa kutolewa na wauliwe. Mmoja wao ni Paul
Usikie ufala. Ha? Mtu auliwe. What is the fuck man? Hii mtu hii kijana hii mdomo yake inakaa ngurusumu hii. Kichwa dodo, mdomo sijui mdomo pala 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 kala kala. Watu wengine ni funny bana. Watu watakuja kushikwa hii dunia. Hii Kenya hii watu watakuja kufungwa, watakuja kufungwa zaidi. Wacha tu. Watu wachunge mdomo bana wenye unaongea. Ufala.
Abuor. Paul Abuor ni mbunge wa Rongo. Hapo Rongo bwana president, ghetto president ametaka kukuwa president hapo. Gaucho pewe hiyo tiketi ya Rongo constituency. Gaucho kuwe mbunge wa Rongo. Tutoe hiyo Paul Abuor. Itolewe.
Iangaliwe. Pesa ni mambo ya nini?
Mzee tupatane Tuesday bana, maandamano kama kawa sawa? Pamoja pamoja inshallah. Allah.
Mambo ya mwisho sasa ni mambo hii.